Hey, haya mje vipenzi vyangu, mje kumekucha. Kilichomponza dada yetu ndo hiki, kilichomponza dada yetu ndo hiki. Haya mje mkione. Hatari kwa kweli. Afu sitaki kuchambwa, maana mnajifanya mna midomo nyie, midomo imewaka juu juu, imewachomoka kama samaki chuchunge nyie, afu hamueleweki. Jishaweni. Mimi mwenzenu niko kaa kinyonga, kila muda nabadilika rangi, sinaga timu, nawaambiaga kila siku. Haya, kilichomponza dada yetu ndo hichi jamani, njaa. Njaa jamani, zitakuja zituue. Zitakuja njaa zituue. Jamani nyie jamani. Ah, jamani hela jamani hapana. Alotengeneza hela jamani, sijui hata nani. Sio kupewa maua yake, ila apokonywe maua yake. Alotengeneza hela. Ah, bala, bala. Njaa jamani zitakuja zituue. Mnamuona dada, mnaona dada zetu hapo Amber Lulu na GIGY Money wanavyozalilika kwa ajili ya njaa. Nakwambia huyo bwana chuma, huyo chuma cha chuma. Huyo nasikiaga ni Mission Town tu. Akishafanyaga fanyaga mambo yake, akipiga mshindo wake wa milioni 30, 20, 40, basi zile hela amkumbuki babake, amkumbuki mamake alomtoa duniani, alohangaika na eleba tumboni akaja akamleta duniani, wala amkumbuki dada yake, wala mtoto wa mjomba wake, wala nani. Kwanza hapo usikute hata ndugu yake akijitokeza bahati mbaya hapo anamkataa, anamwambia sikujui wewe nani. Upo hela zake yeye anazitumia na malaya tu. Yeye ni anadanga, anazitumia na malaya, nasikia anapenda kujulikana, anapenda umaarufu, anapenda jina la haraka. Kwa bahati mbaya nyota yake imekuwa fika mkaa, na yeye mwenyewe nyuso yake ilivyompauka kama balozi wa mkaa. Hana cha kujulikana wala kujulikana ushuzi. Na ndo alikuwa analitaka, anapenda umaarufu balaa, na alikuwa anasema nasikia niko tayari kufanya lolote mradi nijulikane. Ni mtu ambaye yani anapenda kujulikana, mtu wa show off. Kwa hiyo alimwambia nani Nana ndo akawaunganishia huyo. Akamuunganishia kwanza Amber Lulu. Kamnaniliwa Amber Lulu akasema mimi namtaka Gigi, ndo akampata. Kwa dada ndo hivyo, ndo mpaka imekuwa hivyo. Kama hapo mnavyoona Gigi kwenye hiyo video, bwana anamwambia nibusu, kinibusu nakupa $100. Basi tena dada yetu njaa zinavyomponza huku anarekodiwa, huku anajifanyia na mkisi bwana, nakwambia kapewa $100, anachekelea. Hiyo ndo siku ya kwanza hapo kabla hawajaenda. Haya, walivyotoka hapo Gigi alivyoona hizo $100 100 akachanganyikiwa, akaona bwana si ndo huyu, huyu ndo wa kumchuna na kula naye sahani moja hadi kieleweke. Gigi si ndo akaenda naye kwenda naye, ndo mambo kama yale, kafirigiswa, kaishiwa vidola alivyopewa, hakuna cha kufanyiwa nini wala kufanyiwa nini. Mchezo ukawa umeishia hapo, lakini kilichomponza njaa baada ya kuona pale $100 100 zile, kapapalika, kaona mwanaume si ndo huyu. Huyu ndo mwanaume hapa, siendi kwengine, huyu mwanaume naye natamba naye. Alafu sasa huyu kaka alivyomjinga ni ana mke na ana mwanamke wake na ana watoto wake wawili. Lakini kashakuwa mtu wa majigambo, mtu wa kupenda show off, yani yeye ni mtu yani wa bata, anataka ajulikane, basi yeye hakuna cha kujali ndoa, hakuna cha kujali nini wala nini. Unavyomuona anapenda sifa, akipata hela anatembea na mabodyguard, analindwa na mabodyguard hata 10. Kuna wa kumfuta jasho, wa kumvua shati, wa kumbadilisha fulana, wa kumweka sawa hivi huyo kaka. Hapo alipo sura fi wa ovyo, hapo alipo yani hata Kiswahili vizuri hajui. Jitula naniliu huko. Basi nakwambia eka kuja kutuzalilishia ndugu zetu sisi kuwa naniliu na kuwa rekodi, afu baadaye anakataa anasema oh, mimi sijaposti ile rekodi wala sikutaka vijulikane. Hamkutaka vijulikane, mlikuwa mnarekodia nini? Oh, mimi ile rekodi nilikuwa nayo muda ningetaka kuposti, si ningeiposti muda. Lakini sijaiposti kwa sababu sikutaka vifanyeje vijulikane. Unaona, kama ulikuwa hutaki vijulikane, kwa nini uliiposti? Kama ulikuwa hutaki vijulikane hivi kwa wewe, labda sehemu mwingine, lakini sio kwa wewe. Kwa wewe watu wanakujua wewe chuma, unapenda starehe, unapenda umaarufu haraka, unapenda kujulikana, na ndio maana ukamposti ndugu yetu, umzalilishe ili mradi tu eka una haya wewe. Ah, ndugu zangu mmejua kuzalilika. Hapo wote tayari, hapo na mapozi tayari, Amber Lulu tayari, ilikuwa zamu ya Gigi ndio ikaja na bahati mbaya. Lakini ingekuwa kama ndo nini wangeaya. Bahati mbaya ingewakutia wao wenzangu, lakini kwa kuwa ndugu yangu nyota yake mbaya, sio nyota ya nini, ndo zali likamwangukia, bahati mbaya ndo kama hivyo, njaa zitawaua.